Rashid Mwamkondo, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba buheri wa afya popote pale ulipo na Ijumaa yako ina wingi wa baraka. Mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka wa 2025, karibu basi ndani ya Kudzacha awamu ya Mambo Bayana. Kumbuka unatupata mubashara kupitia runinga yako ya KBC Channel 1, vile vile unatupata kupitia kurasa zetu za YouTube at KBC Channel 1. Mtazamaji, kama ada na kawaida yetu ni wasaa ule wa Mambo Bayana, ambapo kama kawaida tunaye mgeni ndani ya studio, ambapo hii leo tunaye Maureen Mudi ambaye ni mratibu wa shirika la vyombo vya habari MCK hapa mkoa wa Pwani, ambapo mtazamaji, ni wakati ambao ulimwengu mzima unatarajia kuadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari hapo kesho, mtazamaji, ambapo hii leo mgeni huyu anaenda kutuzungumzia ama tunaenda kuhojiana naye kuhusiana na masuala yanayoathiri wanahabari ama mustakabali wa wanahabari hapa mkoa wa Pwani na Kenya kwa jumla. Na mtazamaji, kama unavyoona hapa Mombasa tuna manyunyu ya mvua ambapo yanaashiria kwamba ni baraka tulionao hapa studioni. Kusema hivyo basi, sina budi la kumkaribisha mgeni wetu. Karibu sana Maureen katika studio zetu, na shukran sana kwa kuweza kuitikia wito huu kuzungumza nasi kuhusiana na masuala ya wanahabari. Karibu sana kuelezea tu mtazamaji, je, wewe ni nani na majukumu yako katika shirika hili la MCK ni yapi? Karibu.
Asante sana kwa fursa hii. Kwa majina naitwa Maureen Mudi. Mimi ni mratibu kama vile ambavyo umesema, nafanya na Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya, Media Council of Kenya. Na kwa ujumla kazi yangu ni kuhakikisha kuwa tunawapa huduma waandishi wa habari, kueneza ujumbe wa kuripoti vile ambavyo inatakikana waripoti. Tunawapa mafunzo, tunahakikisha kuwa wanaangazia maadili ambayo wanafaa kufanya kazini wakiwa wanafanya kazi zao, na pia kuhakikisha mazingira yao ya kazi yako sawa. Naam.
Na vile umesema kwamba ni kazi yako haswa kuhakikisha kwamba wanaangazia.
Maadili katika kazi zao.
Je, mnafanya kitu gani kuhakikisha kwamba maadili haya yanaweza kuzingatiwa na kuweza kudhibiti wale ambao hawafuati maadili haya katika kazi zao?
Na mara kwa mara huwa tunafanya mafunzo kwa waandishi wa habari. Unajua mara nyingi unapata mwandishi wa habari anaenda kuripoti kuhusu mambo ya kotini, anaenda kuripoti kuhusu mambo ya mazingira, anaenda kuripoti kuhusu masuala ya afya, lakini upande wake hajafunzwa mambo bayana ambayo anafaa ripoti kuhusu. So mara nyingi tunatafuta wataalamu katika uwanja hizo, tunawaambia jameni, wafunze waandishi kama ni kuripoti mambo kuhusu kama tuseme afya, watazingatia maadili gani, wataangalia mambo yapi ambayo yanahusu habari.
Naam.
Sasa mara nyingi huwa tunawafunza, jambo la kwanza. Mara ya pili pia mambo mengine tunawahakikishia kuwa wanafanya ni kuwa tuna code of conduct ambayo ina hakikishia mwandishi wa habari kwamba kazi yake inahusiana na vile ambavyo anajipelekeza, anajipendekeza na pia anajibeba kama mwandishi wa habari.
Naam.
Sasa hayo ni maadili ambayo anafaa afuatilie akifanya kazi yake.
Naam. Na je, maadili yenyewe unaozungumzia maadili ni yapi?
Naam.
Tunafahamu kwamba kuna heshima, kuna vitu ambavyo wanafaa kufanya wakiwa pale nje na wakiwa ndani ya studio zao. Je, labda unaweza kutuorodheshea kidogo, labda ni yapi wanafaa kuyapata na yapi ambayo hayafai kufuatwa?
Mwandishi wa habari anajua akienda kutafuta information lazima aangalie vile information ambayo anatafuta. Hiyo ni mambo ya balance, ya balancing, mambo ya accuracy, ya kuhakikisha kuwa akitafuta information kwako, hata kuandikia wewe peke yako story yako, ataandika pia upande ule mwingine, aseme pia upande ule mwingine walisema ni vipi.
Naam. Naam.
Masuala ya watoto, hautatarajia mwandishi wa habari aandike kuhusu mtoto labda amebakwa na amtaje jina.
Naam.
So lazima kuwe na ile privacy, kuwe na ile protection ya watoto na wale ambao labda wamedhulumiwa.
Naam.
So kuna masuala kama haya ambayo lazima wazingatie.
Naam.
Naam.
Na kuna maswala ya kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari. Tumeweza kuona kwamba uhuru wa vyombo vya habari mara nyingine hapa ndani ya nchi na hapa pwani labda ameweza kutiwa hitilafu ama ameweza kufungiwa uhuru wao. Je, nyinyi kama shirika mnafanyaje kuhakikisha kwamba hili linaweza kuzikwa katika kaburi la sahau?
Naam, swala hilo ni swala la uzito. Na ukiangalia World Press Freedom Day, wakati mwingi huwa tunakuwa na the World Press Index ambayo inaorodhesha Kenya baadhi ya mataifa ambayo uhuru wao ikifika mambo ya vyombo vya habari inafaa iangaliwe, izingatiwe.
Naam. Naam.
Ukiangalia mwaka uliopita tulikuwa tumeshuka sana kwa viwango vyetu vya Vile ambavyo waandishi wa habari wanakuwa na uhuru wao.
Naam.
Ni kwa sababu ya masuala, kulikuwa na yule mwandishi wa habari ambaye alikufa akiwa kwa Kenya.
Naam.
Kukawa na maswali ya unapata waandishi wanaumizwa wakiwa kule nje nyanjani, unapata wengine wanapigwa, wengine wanavunjiwa vifaa vyao vya kazi.
Naam.
Kwa hivyo unapata kuna mambo mengi ambayo inafanyikia waandishi wa habari wakiwa nyanjani, na tunajaribu kukaa na
Naam.
watu wa serikalini, watu wa mashirika ya kibinafsi, pia tunakaa na security kueleza kuwa waandishi wa habari wanafanya kazi yao na kazi yao inafaa iheshimiwe kama kazi nyingine yoyote. Kwa hivyo wanafaa wafanye kazi pamoja, waelewane na wasivuke mipaka ambayo wanafaa wazingatie, walinde mwandishi wa habari kama mwananchi wote mwingine.
Mathalan ni mwanahabari ambaye ameenda pale kutafuta habari kama kawaida, amekwenda pale kutafuta habari na amepatikana na jambo ambalo lisilofaa, amepata unyanyasaji pale nje. Je, ni hatua gani kama mwanahabari kufuata kuhakikisha kwamba anapata haki zake? Je, anakuja moja kwa moja katika afisi zako ama inakuwa namna gani?
Huwa tunahimiza waandishi, jambo likikufanyikia kule nje, muhimu kwanza angalia safety yako.
Naam.
Your safety is first.
Naam.
Ujiweke uwe uko sawa. Haya, tuseme ya kuwa yameshafanyika, umeumizwa, lazima uripoti na shirika ambalo unafanyia.
Naam. Naam.
Ukisha ripoti utapata labda uende police station upate OB, urekodi kwamba nimefanyiwa hivi na hivi, kisha uje Media Council. Tutachukua statement yako, tuangalie uzito wa jambo ambalo limekufanyikia. Pia sisi tutahitaji hiyo information. So mara nyingi unapata waandishi wa habari hawaripoti visa ambavyo vinawafanyikia kule nje nyanjani.
Naam.
But umekuwa na kesi kadha wa kadha, unapata waandishi wanaripoti, tunawasaidia. So unapata wanapitia psychosocial counseling wakati mwingine unapata kama ni mambo ya safety, unapata saa zingine watu tunawapeleka nje ya nchi tukishirikiana na mashirika mengine, kama utapata huyu mwandishi hali yake ama security yake iko mahali pabaya, so tunajaribu kuwasaidia na pia mafunzo kuwa ikifika hapa hii story heri wachane nayo kuliko ikuhatarisha maisha yako.
Naam. Naam.
Naam.
Nafahamu kwamba haya mambo yakitokea pale nje, kuna yule mwananchi wa kawaida ambaye labda hajui sheria za kuweza kuwa na mwanahabari ama kumruhusu mwanahabari kufanya habari zake kinjia katika ile njia iliyo kamilifu. Na yule mwanahabari labda, je, mna mafunzo yoyote ambayo mnawapa wale wananchi wa pale nje kuhakikisha kwamba wanajua kwamba hii ni haki ya mwanahabari na pindi anapokuja kuna haki kadhaa? Je, mnawapa mafunzo watu wa nje na vile vile wanahabari kuhusiana na swala hili la haki za wanahabari, na mnatumia njia gani? Je, mnatumia warsha ama mnatumia njia gani kuhakikisha kwamba mnaeneza hii elimu ya haki za wanahabari?
Naam, kuna njia kadha wa kadha ambazo tunatumia. Mwanzo kuna jambo ambao tunapenda kuzingatia sana sisi kama baraza.
Naam.
Tunapenda kufahamisha wale ambao ni consumers wa media waelewe mwanzo ubunifu na vile ambavyo wata consume media information ambayo inatakikana viwango vyake. So tunaita media information and digital literacy.
Naam.
So tunawafunza habari yatakana hivi, mambo ambayo yanapatikana ni vile. Unaona, sasa tunaeleza vile ambavyo information yapatikana, mambo ya waandishi wa habari na masuala ambayo wanawahusu. Hilo ni la kwanza. La pili, huwa pia tunafanya vikao na nilivyotaja, kama ni serikali, kama ni mashirika ya kijamii, kama ni watu tu wa kawaida ambao tu hawaelewi mambo ya media, tunaeleza mwandishi wa habari kazi yake ni hivi, na pia apewe nafasi ya kupata information na kufanya kazi yake, kwa sababu yeye ndio kio cha jamii.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Na nafahamu kwamba kuna wanahabari ambao hawapo karibu na hapa eneo la mjini, kuna wale ambao wako mashinani. Je, shirika lenu linafanyaje kuhakikisha kwamba mnafikia wanahabari wote walioko nyanjani na kule mashinani?
Naam, swali zuri hilo. Kwa sasa kuna kipindi tulianzisha kama Media Council na mkubwa wetu ambaye ndio Chief Executive Officer Mr. David Omoyo Omoyo. Tumekuwa tukifungua media hubs. Hizi media hubs zinawezesha waandishi especially hawa wanyanjani kufanya kazi zao eneo hizo ambazo zimetengwa na Media Council. Ni mahali tu sehemu unapata tumewekea wifi, tumewekea ni ofisi wanakaa, kuna laptops, kuna computers, kuna labda maji ya kunywa. Unajua saa zingine mwandishi amefanya kazi kule nje, amechoka, amerudi, hana hata labda ya.
Naam. Hakuna kitu.
Sasa tunawapatia mazingira mazuri ya kufanya kazi yao.
Naam.
Pia ilikuwa ni mwaka wa 2021 Media Council pamoja na wenye vyombo vya habari wali sign charter ya kuhakikisha kuwa waandishi wa habari ambao wanafanya kazi nyanjani wanasaidiana. Tuseme kama nyinyi KBC mmebarikiwa mna gari, kienda upate labda kuna mwenzako ambaye anafanya kazi na hana gari, hana transport, usimwache kule, unamsaidia.
Naam. Unaweza kumsaidia.
Naam. So kuna mambo kadha wa kadha ambazo tunafanya kuhakikisha kuwa waandishi wa habari especially wa nyanjani wanasaidika.
Kama unavyofahamu kwamba Waswahili wanasema vile na maeneo mengi tu hapa mchini. Je, mnafanya nini kama shirika mabaraza lenu kuhakikisha kwamba mnawavika taji wale wanahabari ambao wanaweza kuibuka kidedea ama wanaweza kufanya vizuri katika kiwanda hiki cha habari?
Nimependa hicho Kiswahili kuvuka kidedea. Sasa mara kwa mara, okay, kila mwaka na imekuja wakati mzuri kwa sababu kila mwaka tukisherekea waandishi ambao wamebobea katika taaluma zao,
Naam.
na huwa ni hii mwezi wa Mei tunawavika taji.
Naam.
Kuna World Press Freedom Day, kisha kuna shughuli maalum, na naomba kuwa nitakupata uko kule pia, nifurahi tupige picha nawe kule.
Naam.
Huwa tuwafanya inaitwa Annual Journalism of Excellence Award.
Naam.
Ni sherehe ambayo inafanyika kila mwaka kusherekea waandishi ambao wamebobea katika taaluma zao. Kwa hivyo ni jambo ambao yaanza kuanzia Januari, wana apply, wana submit their entries, kisha tunawatuza
Kwa hivyo hivi sasa umesema itakuwa mwezi huu.
mwezi huu tarehe 15 itakuwa iko Nairobi.
Mwezi huu ambayo itakuwa wapi? Na
Na waandishi wote Kenya nzima watakuwa wako pale, wale ambao watakuwa wamenufaika kupata awards.
Kuna mwanahabari fulani labda anatutizama sasa hivi na hajui labda process ni gani ama njia ni gani ya kuweza kuwasilisha labda kazi zake katika mitandao na kuweza kupiga kura ama kuweza kuhakikisha kwamba watu wanampigia kura. Ukielezea kwa kina zaidi ni vipi mtu anaanza vipi?
Labda sasa nikikupa kianza Januari by miezi kadhaa huwa inafungwa. Kwa hivyo huwa lazima kwanza, kitu cha kwanza uwe na Media Council accreditation card. Uwe kwamba umejisajili na Media Council kuonesha kuwa wewe ni mwandishi wa habari ambaye taaluma ambayo unafanya umepitia.
Naam.
Kitu cha kwanza. Cha pili, lazima hasa uwe na stories ambazo umeandika ama makala ambayo umefanya kwenye redio, kwenye TV, hata online social media huwa tunakubali, lakini ile ambayo imethibitishwa kuwa ni habari sahihi.
Naam.
Huwa it's very competitive, unapata waandishi wengi wa habari wana apply.
Naam.
Na si kwamba hata usipopata, si kwamba wewe haujahitimu kuwa mwandishi mzuri, ni kuwa it's very competitive.
Naam.
Naam.
Naam, so dakta sana, naona mnafanya kazi nzuri sana.
Asante.
Je, ni mipango gani ambayo mnayo ya baadaye kuhakikisha kwamba mnazidi kuboresha shirika hili ama mnaweza kuboresha zaidi uhuru wa wanahabari na vile vile mustakabali wa wanahabari? Labda kuna vitu gani ambavyo mnapanga kuboresha zaidi katika, labda mko nazo zile vitu kama chama ama mna vitu gani vya kuathiri mwanahabari moja kwa moja ama katika maisha ya mwanahabari?
Naam. Jambo la kwanza huwa tunapenda kuambia waandishi wa habari, sisi kama baraza tutafanya lile ambalo tutaweza, lakini wao kama waandishi wa habari lazima
Naam. Naam. Wajijue, wajitambue.
wajitambue,
Naam. Naam.
wajielewe, wajitume. So tumekuwa tukisisitiza katika, especially katika grassroots na katika mikoa na si mikoa, tunaambia waandishi mjiunge na vikundi. Kuna kitu ambacho tunaita press clubs. Kwa sasa kuna press clubs Kenya nzima ambazo Media Council tulijaribu kueleza waandishi wa habari umuhimu wa press clubs. Sasa ukiwa kwenye press club labda ya Mombasa, labda ya Kisumu, labda ya Kisii, kunazo labda ya Meru, ziko kila mahali.
Naam.
Itakuwa rahisi kwako kama mwandishi wa habari kupata manufaa ya kuwa mwandishi wa habari ukiwa kwenye hiyo press club. Na maanake wakati mwingine tunawasaidia, tunawafanyia training, tunawapea kama ni labda usaidizi fulani wa pesa kidogo wajikimu. Naam.
Nafahamu kwamba katika uchaguzi hasa uliopita tuliweza kushuhudia mambo ambayo yaliweza kuzuka katika rabsha. Je, kama shirika lenu mnahakikishaje kwamba usalama wa wanahabari unakuwa unaboreshwa zaidi? Nafahamu kwamba kuna mengi ambayo yanatokea, labda kuna wale ambao ni waizi pia wanaweza kuja kuleta vurugu pale. Je, nyinyi kama shirika mnatoa vitu gani kuhakikisha kwamba wanapata labda majeraha yale wanaweza kuweza kutibiwa pale pale ama wanaweza kufanyiwa huduma ya kwanza vipi kama shirika?
Swali zuri hilo. Huwa wakati huo wa tuseme kama ni uchaguzi ama kama kuna shughuli ambayo ni ya kitaifa ya namna hiyo, pia sisi ambao tunafanya Media Council huwa hatukuwa tumekaa nyumbani twasubiri kuona labda rais ni nani ama nani atashinda kama gavana.
Naam. Inaendelea. Naam. Naam.
Tuko kule nje nyanjani, tuwashirikiana na waandishi kuangalia wana matatizo yapi.
Naam.
Tuseme kwa mfano ile ambayo umepeana, kuna mwandishi ameumizwa, tutajaribu, Kuhakikisha amefika hospitalini, tutajaribu kuhakikisha kuwa amepata matibabu, na kama alikuwa amedhulumiwa na watu kule nje tutafuatilia. Case in point ilikuwa ni uchaguzi ambao uliopita. Tulikuwa na mmoja wenu ambaye wafanya hapa.
Naam.
Alitiwa mbaroni tu ghafla. Mimi nimefika station napata mwandishi anatiwa mbaroni, hajafanya makosa yote, ameshikwa, amewekwa kwenye hizi Land Rover za polisi, amepelekwa mpaka police station.
Naam.
Sasa kama swala kama hilo tukiingilia, tunajaribu kitu kwanza, tuamtafutia hata wakili, maanake mimi nitamsaidia kiwango changu, lakini sina ile maarifa ama ujuzi wa kumtetea kule mbele akipelekwa kule mbele. Wajua sasa labda kuna kitu alirekodi ambao hakuwa anafaa kurekodi, ama labda kuna mahali alipatikana ambao hakuwa anafaa kuwa. Sasa lazima wakili amwelezee, ukienda kule hivi ndio vile utasema, ukihojiwa vile.
Naam.
So tunajaribu kuwasaidia vile ambavyo tutaweza kulingana na hali ambavyo ilivyo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mnatoa wakili wenu kutoka kwa shirika lenu kuhakikisha kwamba anamsaidia yule mwanahabari pindi atakapowasilishwa kotini?
Naam, si shirika letu hivyo sana. Tunashiriki na pia
Mnashirikiana na kituo.
mashirika kadha wa kadha. Kama huku Mombasa tunashiriki na Coast Consortium ya NGOs. So unapata ndani hapo kuna mawakili.
Naam. Naam.
So ukiwa uko umekaa na watu unaweza piga jamii, tuna swala hili tunaomba msaada wenu. So ndio maana mashirika ya kijamii ni muhimu sana katika hii kazi yetu.
Naam, nafahamu kwamba baraza lenu pia linaweza kudhibiti vyombo vya habari na kuangalia ubora wao. Je, mnaonaje hali ya vyombo vya habari hapa mkoa wa Pwani? Viko sahihi ama kuna vitu ambavyo vinafaa kuangaziwa ama unadhani nini kinafaa kubadilishwa?
Kwa sasa Ramadhan, ukiangalia, nikikupa tu muktadha kidogo, ukiangalia tu Mombasa tuna zaidi ya waandishi wa habari 200. Wako 180, zaidi ya 200. Sasa tunazidi kukua. So unapata mambo na pia wakati mwingine wanakiuka. Lakini si ati wanakiuka kwa kujua, wakati mwingine hawajajua, wakati mwingine wanapewa information kuchelewa, ama hawapati hiyo information ambayo wanatakiwa wawe nayo. Kwa hivyo watu tunajaribu kuwafunza, tunawaelezea hapa haukufanya vizuri, tunaongea pia na wakubwa wao wenye stesheni, tunawaeleza inafaa mzingatie maadili ya taaluma yetu.
Naam.
Kwa hivyo kuna mbinu ambazo tutatumia kuhakikisha kuwa waandishi pia wanatusaidia kuelimisha jamii na kuhakikisha kuwa wanafanya kazi yao vile ambavyo wanafaa kufanya.
Naam, je, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika nafasi yako hii ya kuwa mratibu kule nyanjani kama ulivyosema, pia huko katika maandamano na katika afisi zako, labda changamoto haswa hapa mkoa wa Pwani ni zipi ambazo zinakukumba?
Changamoto ni zile za kawaida ambazo zitanikumba huku Mombasa, ndo zile zitakumba wenzangu wa Nairobi. Mimi pia nimekuwa mwandishi wa habari. Sasa jambo la muhimu ni kuwa naelewa mambo ambayo waandishi wa habari wanapitia huku nyanjani.
Naam.
Unapata wakati mwingine hawana vifaa vya kazi, wakati mwingine hawana fare. Sasa ikinikujia kwenye ofisi yangu, sitasema nitakupa pesa ya kufika kule, unaona.
Naam.
Sasa watu tunapenda tuhimize wenye stesheni, jamini, kama kuna waandishi ambao wamekwama, muwasaidie. So unapata kazi yangu pia kidogo inanizuia kuwasaidia vile ambavyo nafaa kuwasaidia. So naomba ushirikiano, tuweze kushirikiana na waandishi wa habari wenyewe na tuweze kushirikiana na wakubwa wao ambao wameandika kazi, ndio tuelewe, tujue kama kuna matatizo hapa tutafanya vipi. Pia ndio iwe ni rahisi tukitoka kule nje, isiwe wale ambao ni sources wetu pia wanatusumbua kama sisi wenyewe hatuna umoja.
Naam.
Naam.
Na vile vile pia kuna unyanyapaa ambao unaweza kushuhudiwa katika tasnia hii, haswa kuna wale ambao labda jinsia ya kike wanaweza kudhulumiwa kinjia moja ama nyingine kwa sababu ya nafasi za ajira, vile vile wanadhulumiwa labda wakiwa nyanjani kwa sababu ni wanawake. Je, kama shirika ama baraza lenu linafanyaje kuhakikisha kwamba hili jambo linaweza kuweza kupungua ama kuweza kukoma?
Hayo ni maswali mazito mazito sana, yamekuwa miaka na mikaka.
Naam.
Kuna ripoti ambayo ilitolewa na WAN-IFRA. WAN-IFRA ni shirika la waandishi wa habari wanawake. It's a global organization.
Naam.
Walisema katika wanawake ambao wanafanya kwenye newsroom, katika wanawake 5 utapata lazima 3 ama 1 in every 2 amedhulumiwa.
Naam.
Naam. So mara nyingi huwa tunahimiza waandishi wa habari waelewe haki zao kama waandishi wa habari, especially mwandishi wa kike aelewe haki zake ni vipi, asiende mahali kwa sababu amelazimishwa kuenda. Ana haki ya kukataa, ana uhuru wa kukataa.
Naam.
Asifanye kazi ile ambao amedhulumiwa na atafanya kazi awe yuko sawa. Pia tunawaeleza kuwa waelewe sheria ambazo zinahusu mambo ya gender kwenye mashirika yao.
Lakini unapata mara nyingi gender policies kwenye newsrooms. Mara nyingi unapata mwandishi wa habari hajui kama iko, na kama iko hajui yasema nini. So watu tunawaeleza jamani, anza na kuelewa kama kuna gender policies yasema nini kukuhusu wewe kama mwandishi wa habari. Na pia ukienda kule nje ukiripoti kuhusu mambo ya gender utaripoti vipi?
Naam.
Naam. Kuna ripoti nyingine iliangaziwa na Aga Khan University.
Naam.
Ilikuwa hiyo ripoti ilisema, ilikuwa inaangalia mashirika ya vyombo vya habari Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Eastern African Community.
Naam.
So ikawa inasema stories ambazo zinaandikwa za gender kuhusu, yani iwe ni mwanamke ni mwanamume, nyingi ziliandikwa na wanaume ambao wanafanya kazi kwa vyombo vya habari, havikuandikwa na wanawake.
Na wanawake kumaanisha wananyamaza.
Kwa hivyo tu tunajaribu kuangalia, naam, wananyamaza, hawaongei, labda hawapewi hiyo fursa, ama wanaangalia ama wanaogopa pia.
Naam. Ama wanaogopa.
So kuna mambo mengi ambayo yanafanyika ikifikia masuala ya gender. Naam.
Na je, labda mtu ashakuwa sasa amepitia ile unyanyapaa na labda anataka kuwasilisha katika njia za haki, anaanza vipi na anaenda wapi?
Naam. Itategemea kwanza amedhulumiwa kivipi.
Naam.
So tutaangalia hali ya dhulma, na hapo ndio huwa tunaomba sana ushirikiano baina ya vyombo vya habari na Media Council of Kenya. Manake internally lazima wawe na hizo structures.
Naam.
Kama mko na HR policy ya kuangalia masuala ya unyanyapaa pale, kuna gender policy, atafaa afanye vipi akidhulumiwa.
Naam.
Kuna yale mengine hatutafanya sisi kama Media Council, manake itatupunguzia, tutakuwa limited na kile ambacho tunaweza fanya.
Naam.
Lakini kumbuka kuna sheria, kuna mahakama, kuna polisi. So huwa tuna encourage, na pia sheria inaruhusu, katiba yako inakulinda wewe kama Mkenya. Kama umedhulumiwa, kuna procedure utafuatilia, kuna mtu utashtaki.
Naam.
Sasa pia huku chini ikirudi kwa waandishi wa habari, kama ni mtu amefanya makosa, kumekuwa na visa vingi sana tena, lakini unapata watu hawasemi, hata wanaume wanadhulumiwa, lakini hawasemi, wananyamaza.
Naam. Na vile vile wanaume pia wanapitia unyanyapaa. Naam.
Naam, so tunafaa kuwa na hiyo culture ya kuripoti kutakia jambo, ndio tuone sasa tutafanya vipi internally kama shirika na pia nje tutafanya vipi.
Naam, shukran sana Maureen kwa kuweza kutupa fursa hii na muda wako na vile vile kuweza mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakibali kuwa na mwisho.
Naam.
Hivi sasa tumefikia kikomo cha Mambo Bayana. Tumekuwa naye mratibu wa ukanda wa Pwani wa shirika la wanahabari hapa mjini Mombasa. Shukran sana kwa kuweza kunipa macho yako, kuniazima masikio yako na macho yako hadi kufikia hivi sasa. Kufikia hapo sina budi la kusema kwa heri hadi wakati mwingine na kutakia utazamaji mwema. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhan. Kwa heri mtazamaji.